Watoto hawa ambao kuwa wako kwenye magereza wanakosa zile haki zao za stahiki kama za watoto. Kwanza kusoma, hawasomi vizuri, lakini kulala, mazingira ya watoto kama watoto bado wanastahiki kulala sehemu nzuri, lakini wanakosa huduma hii ya kulala sehemu nzuri. Japo serikali imeonyesha ina nia na dhamira ya kuendelea kujenga magereza ya watoto, lakini toka bajeti iliyopita wameendelea wizara kusema watajenga magereza ya watoto, lakini bado hawajaweka miundombinu na miundo rafiki kwa watoto hawa. Mheshimiwa Spika, tukumbuke adhabu hizi kwa watoto wetu ni ngumu sana. Niombe wizara hii kupitia bunge lako hili tukufu ije basi na mswada ambao kwa turekebishe sheria hizi ziwe na adhabu za watoto. Lakini adhabu mtoto ameua akiwa na umri wa miaka 8. Jifikiriani nyinyi waheshimiwa wabunge nyote hapa, mkiwa na umri wa miaka 8 ilikuwa mnakumbuka nini? Sidhani kama kuna mbunge alikuwa anajielewa akiwa amefanya makosa haya akiwa na umri wa miaka 8. Adhabu hizi ni kali. Tuangalie kwa mfano, kuna msanii mmoja alikuwa Lulu, alimuua Kanumba, lakini amepatiwa adhabu ambazo kuwa ni za kiutoto na ametoka. Lakini kuna watoto wengine mpaka leo wako magerezani, wamefanya kosa lile lile la kuua. Lakini tuangalie kama leo Kanumba angekuwa hai, leo hii angekuwa na yeye anahukumiwa kwa kosa la kubaka miaka 30 jela. Kwa hiyo niombe wizara hii iendelee kuangalia watoto ambao kuwa wapo magereza. Adhabu hizi sio rafiki kwa watoto. Tuangalieni upya, tulete adhabu za watoto ambazo kuwa hata wakitoka jela wanaweza kufanya kazi zao za kiuchumi. Leo namhukumu mtoto akiwa na miaka 5, ametoka, umemhukumu kesi akae jela miaka 30, ametoka jela akiwa na miaka 35. Je, unafikiria umemjengea mazingira gani katika jamii yake? Kusoma hajui, biashara hawezi kufanya, atafanya kitu gani? Tunamfanya aingie tena kwenye makundi ya wizi, kwa sababu kule gerezani hakupatiwa elimu na kuweza kujisaidia yeye mwenyewe. Pindipo akitoka jela anaweza kujisaidia. Niombe sana wizara iweze kuangalia watoto hao wanafanya makosa, ni kweli hatukatai, lakini wanafanya makosa wakiwa na umri wa watoto pasipo kujielewa. Mheshimiwa Spika, naomba niongelee suala la udhibiti wa hizi taasisi zisizokuwa za kiserikali. Hivi karibuni tumeshuhudia shughuli ambazo kuwa zinafanywa na taasisi hizi zisizokuwa za kiserikali, yani ma NGOs. Ma NGOs ni kweli tunayataka kwenye nchi yetu ya Tanzania, lakini zipo NGOs hazipo na lengo zuri katika jamii zetu. Taasisi hizi zinapotoa watoto wetu, tukae tuziangalie upya. Mheshimiwa Spika, tuna shida gani kuzifutia leseni taasisi ambazo kwa tunahisi hizi zinahamasisha ushoga? Tukae tufikirie. Niombe wizara iangalie kwa ukaribu na ifuatilie kwa ukaribu mashirika haya ambayo kwa tunahisi yako kinyume na maadili ya Kitanzania yaweze kufungiwa kwa haraka, kwa sababu tayari bado yapo yanaendelea na yanaendelea kusapoti swala la ushoga. Leo tunalalamikia mashoga, lakini hatuangalii chimbuko lake, ushoga unatoka wapi? Lakini mheshimiwa, kama tungekuwa tunaangalia ushoga unatoka wapi, tunadhibiti nini, basi tusingefikia huku, kwa sababu hakuna shoga ambaye kwa anaweza kuwa mtu mzima akaibuka akawa shoga. Ushoga unaanzia utoto. Huwezi kuwa shoga mtu una miaka 30, 35. Ushoga lazima utaanza ukiwa mtoto, ndio utakuwa mtu, ukiwa mtoto na kijana, ili ukifika miaka 30 tayari umekomaa kuwa shoga. Niombe sana wizara iendelee kuangalia taasisi hizi ambazo kuwa hazitakii nchi yetu, haitakii nchi yetu nia njema, ili kuweza kufungia mataasisi haya. Lakini Mheshimiwa Spika, niombe sana, kuna katika mitaala yetu ya elimu tunajua sasa kuna marekebisho ya mitaala ya elimu, lakini kuanza kuangalia zile shule za msingi kuweza kusomeshwa somo la ukatili wa kijinsia na kuweza kujitambua, kuweza kujikinga kwa watoto wetu. Kama tutawafundisha watoto wetu mapema, likiingizwa kama somo, watoto wetu watapata kuelewa unapofanyiwa hivi, Hivi ni udhalilishaji. Unapofanyiwa mambo haya ni ripoti wapi? Kama hatujafanya hivyo, hatuwezi kuwakinga watoto wetu. Mtoto hajijui kama hichi ninachofanyiwa ni udhalilishaji, wapi ni ripoti? Leo tunawaelimisha watoto sawa, ukifanya hapa don't touch me, ukiguswa hapa don't touch me, lakini bado hatujawapa uelewa zaidi. Tuendelee kwenye mashule kuweka kama subject ili watoto wetu waweze kujitambua.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Ili watoto wetu waweze kujitambua.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mnira, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Festo Sanga.
Mheshimiwa Spika, anachokiongea Mheshimiwa mbunge ni sahihi kabisa kwa sababu hotuba ya Mheshimiwa Waziri ukurasa namba 30 wanasema wamefungua madawati 1500 na kitu kwenye shule za misingi. Na tunajua walimu wengi wana changamoto ya vipindi. Ni wakati sahihi sasa wa serikali kuajiri maafisa ustawi wa jamii wengi kwa ajili ya kila shule kwa ajili ya kusaidia watoto wetu, kwa sababu walimu wengi ni wachache, hawawezi kufanya hiyo kazi, lakini tukiajiri maafisa ustawi wa jamii wanaweza kusaidia hili jambo. Asante.
Mheshimiwa Mnira, na muda wako umekwisha, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa hiyo, lakini tuzingatie zaidi kuweza kuanzisha masomo haya kwenye elimu zetu za awali. Baada ya kusema hayo, niunge mkono hoja. Asante sana.
Sawa, Mheshimiwa Mnira, nilitaka umalize mchango wako kwanza. Umezungumza hapa habari za mwigizaji Kanumba, umezungumza pia kuhusu mwigizaji mwingine Elizabeth Michael. Sina hukumu, sina nakala ya hukumu hapa, maana ninachojua yuko nje. Sasa sijui kama alihukumiwa ama aliachiwa, maana umesema aliua. Kwa hiyo sasa ili tujue aliua ama hakuua lazima tuwe na taarifa. Kama wewe unayo mahususi taarifa hiyo tutaiacha kama ilivyo. Kama huna hakika na mahakama kama ilimkuta na hatia au hapana, utayafuta hayo maneno. Lakini pia kuhusu yule marehemu sasa na hiyo kesi yake ambayo angekuwa nayo kama angekuwa hai, kwa kuwa hiyo kesi haipo na ye mwenyewe hayuko hai, nadhani itakuwa ni kufikiri mbali, na kwa sababu ni kesi ambayo ni nzito kwa muktadha huu, utayaondoa hayo yote mawili. Kwa hiyo nakupa nafasi.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, naomba kuondoa, lakini nimeongea haya kupitia yale ambayo kwa amejitokeza, kwa sababu tuliona Mheshimiwa Lulu alihukumiwa. Kwa hiyo ndio maana nilijaribu kuongea haya, lakini naomba kuyaondoa.
Sijaelewa kama hapo ndo umefuta ama vipi. Alihukumiwa. Kwa hivyo mimi nimekupa we uhuru. Kama una uhakika mahakama ilimkuta na hatia, utakuwa uko sahihi. Lakini kama mahakama haikumkuta na hatia, maana mimi sijasoma, ndio maana nakupa we mwenyewe ambayo ndio umeileta hiyo hoja. Kama una uhakika mahakama ilimhukumu kwa sura hiyo, tuache hivyo, taarifa rasmi za Bunge. Kama huna hakika uyaondoe.
Mheshimiwa Spika, naomba kuondoa
Na ya Kanumba?
yote. Mheshimiwa Spika, nimeondoa.
Aya, asante sana.